Kaunti ya Narok sasa wameridhika baada ya bei ya gesi ya kupikia kushuka kwa shilingi 500. Haya yanajiri miezi 3 baada ya Rais William Ruto kutangaza rasmi kuondolewa kwa ushuru unaotozwa kwa gesi katika juhudi za kupunguza matumizi ya kuni.
Huku Wakenya wakiendelea kuhangaishwa na gharama ya juu ya maisha nchini, kupungua kwa bei ya gesi ya kupika ilionekana kuwaridhisha wakazi hao wa kaunti ya Narok. Levi Simiren ambaye ni muuzaji wa gesi hiyo alieleza taabu iliyowakumba wauzaji wa gesi ya kupika hapo mbeleni, kwani wateja wengi hawakuweza kujaza mitungi hiyo kufuatia kupandishwa kwa bei hiyo hadi shilingi 3,000 kwa mtungi wa kilo 13 na 1,500 kwa mtungi wa kilo 6.
Nashukuru serikali kwa kutupunguzia hii gas. Saa hii watu wananunua kwa bei nafuu. Gas saa hii ni 1,000, 1,000 saa hii tunauza kulingana na ile serikali iliyopita tulikuwa tunanunua na bei kali. Saa hii watu wamefaidika, wananunua na hii mtungi walikuwa wananunua na 1,600, saa hii imeteremka. Saa hii tunauzia customers na 1,000 kulingana na wakati waliteremsha gas, wa customers walirudi kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kununua gas. Hii mtungi pia imeteremka kwa sababu ilikuwa kitambo hukuwa una afford kununua mtungi, na saa hii unaweza, watu wote wanaweza afford kununua kwa sababu ikiwa 3,500 kila mtu ata afford.
Enoch Mwangi ambaye ni miongoni mwa wakazi wa kaunti hiyo walioridhishwa na kupungua kwa bei hiyo alisisitiza kuwa serikali ilipaswa kuangazia njia zaidi ya kupunguza bei za bidhaa zingine, kwani baadhi ya Wakenya bado hawakuweza kujimudu kimaisha.
Walisema itateremshwa, iliteremshwa kiasi, lakini sasa shida imeteremshwa, unga iko juu. Hii gasi hata kama imeteremshwa nitapika nini? Ndio na hii gasi nitaitumia na nini? Si unga iteremshwe ndio niweze kupika na hii, niweze kutumia hii gasi.
Last year ilikuwa almost 2K, sasa hii tuna refill hata na 1,000. So hiyo serikali imetusaidia sana kwa pande ya gas. Tunatarajia ikiendelea hivyo bado itateremuka teremuka zaidi ya vile iko sahi.
Licha ya bei ya gesi kushukishwa kwa shilingi 500, wakazi hao pamoja na wafanyabiashara wametoa wito kwa serikali kuipunguza zaidi, kwani bei ya sasa bado haikuwa nafuu kwa mwananchi wa kawaida.
Mimi nilikuwa na expect gasi ifike kitu 900 ama 800, lakini sasa unaenda nakwambia 1150. Sasa hata ukiuliza mtu kuna offer ama labda kama ya 50 bob juu, mtu akanakwambia hapana, gas ni 1200 ama 1150, hiyo ndio mwisho. Sasa serikali itusaidie ishukishe mambo ya gas, hata ikifika hata kitu 900 ama 800 hapo at least itatusaidia sisi wananchi wa kawaida, pia sisi tuweze kuafford, unaona.
Juliet Chepkoech, Look Up TV.
Naam, shukran sana Juliet.